Fatuma mpenzi wangu, unajua Mungu aliumba mapenzi, lakini pia akaumba maumivu makali ya mapenzi. Wacha nikuhadithie hadithi hii. Unajua Mungu alipomuumba Adamu, alitaka faraja yake iwe Hawa. Lakini pia Mungu alipomuumba Musa, alitaka faraja yake ipatikane katika fimbo. Lakini vivyo hivyo Mungu alipomuumba Ibrahim, alitaka faraja yake iwe kwa Sara. Hakika nakwambia, Mungu aliponiumba mimi alitaka faraja yangu iwe wewe. Wewe ndio faraja yangu. Na haya maneno ninayoyaongea yanatoka kwenye kitako cha moyo wangu. Unaweza kukasadiki maneno yangu?
Nakupenda pia mpenzi wangu sana. Yaani katika wanaume wote katika kijiji, ninayekupenda ni wewe peke yako. Nakuahidi sitokuja kukuumiza. Naomba na wewe pia usiniumize.
Kuna kitu natamani. Natamani leo usiku kama itawezekana, mpenzi wangu, tukutane sehemu nzuri, sehemu tulivu, sehemu ambayo hakuna kiumbe chochote kitatuona. Natamani nikiangalia mbele, mboni zangu zikuone wewe tu. Natamani hata nikishika, basi mikono yangu ikushike wewe tu. Natamani hata ngoma za masikio yangu zisumbuliwe na sauti yako. Sijui kama utanikubalia tuweze kuonana sehemu kama hiyo usiku huu.
Nakuahidi mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufika sehemu hiyo.
Unanihakikishia? Mimi siamini. Tupinge. Tupinge. Mimi ndo nitawahi kufika.
Tutaona sasa, ole wako.
Fatuma mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa kutotimiza ahadi. Najua nimekuudhi sana. Nimeshindwa kutimiza ahadi. Tuliahidiana tuwahi hapa tuweze kuongea maneno mazuri sana ya mapenzi yetu, lakini nimechelewa. Naomba nikupe hadithi hii. Dan ni mtoto mtundu sana ambaye alikuwa anakosea mara kwa mara, akiamini kwenye neno msamaha. Lakini siku moja Dani aliwasha moto nyumba yao. Alipojaribu kuuzima akashindwa. Akaona bora aondoke ili kesho asubuhi aje aombe msamaha. Lakini kesho asubuhi aliporudi, alikuta nyumba yote imeteketea kwa moto. Lakini pia hata wale ambao alikuwa anatamani aombe msamaha, alikuta wote wameteketea kwa moto. Dani alijuta sana, aliumia sana. Sasa mpenzi wangu, naomba usinifananishe na Dani. Mimi sio kama Dani. Mimi ninatambua kabisa kwamba leo nimekukosea, lakini sintokukosea mara kwa mara, na sintopenda kukukosea tena mpenzi wangu. Najua nimekuumiza sana, lakini tafadhali nakuomba basi hata ugeuke unione mpenzi wako. Natamani ugeuke uone.
Samahani. Ilikuwa nikutane na mpenzi wangu, nilifikiri naongea na mpenzi wangu kwa sababu tuna miadi ya kukutana hapa, lakini imekuwa tofauti. Samahani, nimejiongelesha maneno mengi sana. Nilifikiri ni mpenzi wangu. Nisamehe tafadhali. Tafadhali. Naomba unisamehe. Nisamehe. Shikamoo mjomba.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Yaani naona wewe asubuhi tu shambani tayari ushaenda, ushalima.
Ni kweli nienda shamba na hali ya shamba kule iko vizuri tu, isipokuwa kuna tumbili wale wamevamia sana shamba. Sasa nikaona nisiondoke tu, bora niweke mitego. Kwa hiyo nimeweka mitego, ila hii hali kama itaendelea itabidi niende mjini nikachukue sumu ili kuwadhibiti wale.
Unajua mjomba, unanifurahisha sana. Yaani unanikumbusha mbali sana. Manake marehemu mama yako ambaye dadangu mimi, yaani alikuwa kwanza ni mtu ambaye mchapakazi kwenye hichi kijiji. Alikuwa mstaarabu, alikuwa anacheka na watu vizuri. Yaani alikuwa anafanya vitu ambavyo bora kabisa kama unavyofanya wewe. Kwa hiyo mjomba, kwanza ni kusifu, unachapa kazi kama marehemu mama yako mjomba. Alafu wanasemaje? Ukitaka mali nenda wapi? Shambani mjomba.
Mjomba, una maneno sana. Shikamoo shangazi.
Marahaba baba. Naona unatoka kazini tena.
Nimetoka kupambana.
Haya, karibu.
Vipi, chai ipo?
Chai uko ndani baba hamna.
Sasa shangazi, chai mimi natoka shamba huko afu chai hamna kweli.
Yaani wewe mwanangu kitu kidogo unadeka kama babako hivyo hivyo. Chai ipo mwanangu. Nimekupikia humo ndani kuna viazi na kuna miogo. Sasa utachagua wewe unakula nini. Vipo vingi tu. Kula, ukiona hapa umelizika utanifunikia.
Chochote nitachokuta nitakula.
Fatuma alikuja hapa. Lakini kwa jinsi nilivyomuona, yani amenyongea sana na kuna maagizo amenipa. Ameniambia yeye anajisikia vibaya.
Ni kweli hata jana ilikuwa tuonane lakini ghafla tu tukashindwa kuonana, kuna mambo yaliingiliana.
Basi itakuwa anaumwa na ndio maana akaniambia basi akija utampa maagizo. Mimi ningependa uende ukamuone.
Sawa basi, ngoja kwanza ninywe chai alafu niangalie cha kusaidia nikusaidie, niende nikamuone.
Basi mimi ngoja nganue mkaa narudi.
Feti mdogo wangu, mimi natoka mara moja, nenda huko nikakutafutie matunda, ila tafadhali usiguse chochote, yaani usiguse dumu ukachote maji wala kushika jembe mpaka nikirudi mwenyewe nitafanya vyote, sawa? Maana hali yako si unaiona ilivyo. Jichunge mdogo wangu, nakuja sasa hivi, sawa? Haya.
Shemeji, karibu.
Asante. Vipi? Kwema hapa?
Hapa bwana si kwema sana. Mwenzako jana alizidiwa. Alianza kutapika tu. Nikaona hali yake imezidi kuwa mbaya, nikamkimbiza hospitali. Na nilikupigia sana simu kupatikana. Hivyo nikaamua tu bora nimpeleke mwenyewe, asubuhi nitawasiliana na wewe. Lakini nashukuru umekuja mwenyewe. Karibu.
Kusema kweli jana simu yangu shemeji ilikuwa haipatikani, imezima chaji. Si unajua umeme inavyokuwa inasumbua.
Ni kweli tumekutafuta sana, ila usihofu. Sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Nenda tu uzungumze naye.
Kwa hiyo yaani nahofia hata kwenda kuongea naye kwa sababu anaweza akahisi labda nimemzimia simu.
Hawezi bwana, acha masiara yako. Mimi acha niwahi, naenda kumchukua matunda mara moja hapo.
Shemeji ujue hasira unazijua, mtu anaweza nikaenda pale akanitia makofi. Mambo la Azizi, unaje hali yako?
Wewe hapo tabia yako mbaya. Jana nilikuwa naumwa hoi hoi, hata kuja kuniona na kupigia simu zangu hata upokei.
Hapana, sio hivyo la Azizi. Hivi unajua mimi kwa ninavyokupenda kweli naweza nikaacha kupokea simu yako? Ila tu ni kutokana na hali ya umeme. Si unajua hapa kwetu kijijini umeme unasumbua. Simu yangu ilizima chaji mpenzi. Samahani sana, naomba unisamehe kipenzi changu. Sijakusudia kufanyia hivyo. Na pia kabisa sijakusudia kufanyia hivyo.
Hapa bado naumwa, tumbo linaniuma hapa hapa na hapa.
Ha, baby. Baby wewe muongo wewe. Yaani tumbo linakuuma hapo hapo na shingoni pia tumbo linakuuma. Usinifanyie hivyo basi baby. Sawa, tuachane na hayo. Si unajua mimi ndio tabibu wako. Basi nimekuja tabibu wako, ninaomba uchague moja. Nikakutibu huko ambako watu hawaoni, au nikutibu hapa hapa.
Nataka ukanitibu huko.
Kweli? Yes. Aya, twende nikakutibu. Twende. Naomba usinifananishe na Dani. Mimi sio kama Dani. Mimi ninatambua kabisa kwamba leo nimekukosea, lakini sintokukosea mara kwa mara. Tafadhali nakuomba basi hata ugeuke unione mpenzi wako. Nilifikiri ni mpenzi wangu, nisamehe.